Jana niliitwa na viongozi wa Lipuli nikaambiwa kwamba timu inatakiwa kusafiri, timu ya Lipuli Sports Club ambayo ni timu ambayo ni nguzo ya mkoa wa Iringa. Sisi wana Iringa, Lipuli kwetu ni alama, ni moyo wetu. Lipuli inabeba dhima ya wana Iringa, iwe ndani iwe nje ya nchi. Sasa sisi tunatamani kuona timu ya Lipuli inafanya vizuri na tungetamani timu ya Lipuli iende mbali zaidi. Kwa nini? Kwa sababu timu ya Lipuli inagusa maisha ya wananchi wa Iringa kijamii, kiuchumi na kisiasa. Hata ukija Iringa ukiona timu ya Lipuli ikiwa ikidondoka tu daraja, huwa uchumi wa Iringa unayumba. Waulize wafanyabiashara wa maduka, waulize wafanyabiashara wenye nyumba za kulala wageni Iringa, waulize hata wenye nyumba za starehe, bar, grocery, watakwambia uchumi wa Iringa huwa unayumba kama timu ya Lipuli ikiyumba. Sisi hatutaki iyumbe tena, tunataka timu ya Lipuli ipande, iwe inaenda juu na ibaki juu kileleni. Sasa itabakije juu kileleni? Lazima timu ya Lipuli kwanza isimamiwe vizuri, isimamiwe vizuri. Kwa hiyo tunauomba uongozi wa Lipuli usimame kidete kuhakikisha timu ya Lipuli hairudi tena nyuma, tunaenda mbele. Lakini la pili, wadau wa timu ya Lipuli kujitokeza kuisaidia timu ya Lipuli. Sisi kama kampuni ya Vunjabei Group Limited na mimi nikiwa mkurugenzi wa masoko, leo tumetoa jezi zenye thamani ya shilingi milioni 1. Tumeipatia timu ya klabu ya Lipuli. Tumeipatia hii timu hizo jezi kwa sababu ya uharaka wa jambo lenyewe. Miaka miwili iliyopita tulikuwa na mkataba mkubwa wa zaidi ya milioni 24 kwa mwaka, kwa kupiga mara mbili kama milioni 48. Tulikuwa na huo mkataba, sasa umekwisha. Wameomba tena tuingie nao mkataba, muda wote tutawajibu, lakini nia yetu kubwa ni kuona Lipuli inasonga mbele.
Vifaa kama vifaa huwa vinakuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu. Mchango wa vifaa ni pale mchezaji kwanza anajiona nadhifu, lakini pia vifaa vile vina nembo moja kwa moja ya Lipuli, anajiona amevaa uhalisia wa timu. Akijiona amevaa uhalisia wa timu, maana yake inamjengea morali wa kuweza kuipambania timu muda wowote. Kwa hiyo vifaa kama vifaa huwa vinasaidia sana. Kwa hiyo tunaamini vitaongeza chachu ya wachezaji kuweza kupambana.
Tunajiandaa na safari ya kuelekea Dar es Salaam katika mchezo wetu wa tatu ambao tunaenda kucheza na mpinzani wetu Dar City. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapenda kuwashukuru wadau ambao wamekuja leo kutuaga na kutupatia support. Naamini kwamba kwa support ambao wameitoa kwanza imetupa faraja, lakini pia imetuongezea nguvu ya kuweza kwenda kufanya vizuri. Na jambo la pili kwamba sisi tumejiandaa vizuri, tumepata maelekezo mazuri kutoka kwa walimu wetu. Naamini kwamba tunaenda kuwafanyia kazi na Mungu akijalia kwamba ushindi tutaenda kupatikana kwa sababu tumejiandaa vyema kabisa.